لبيك يا حسين، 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 لبيك يا حسين.
Waheshimiwa mashekhe, waheshimiwa wazee, vijana, waheshimiwa ndugu zangu Waislamu wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, na kuziomba sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye pamoja na kizazi chake kilichotakasika pamoja na masahaba wake wema. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia fursa hii ya kukutana siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa majlisi za Muharram ambazo zilikuwa zimeanzwa kusomwa hapa na Sharifu. Na inshallah na sisi kwa taufiki ya Mungu inshallah tutatoa mchango wetu kwa kadri tutakapojaliwa, ili tu wajibu huu tuweze kuutekeleza, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikisha inshallah taala. Kwenye Qur'ani tukufu ndani ya sura ya 20, Suratu Taha, aya ya 99, Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dhikra. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya hii tukufu inaashiria au inatueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema namna hivi, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, namna hivi tunakuhadithia au tunakusimulia katika habari zilizopita za zamani, na kwa hakika tunakuletea haya kutoka kwetu yakiwa ni mawaidha ya kukumbukwa. Mwenyezi Mungu ana maana kila tukizungumza habari zilizopita, habari za zamani, basi hayo ni mawaidha ambayo yanapaswa kwa wanadamu, yanapaswa kwa Waislamu kuwa ni kitu cha kukumbuka na wala si kitu cha kusahau. Na sisi toka tumeanza majlisi hizi, kinachotukusanya hapa ni tukio ambalo limepita zaidi ya miaka 1000 na kitu. Ni lile tukio ambalo sote tunalifahamu, tukio la mauaji ya Imam Hussein alayhi salam na watu wake na watu wa ndani ya nyumba yake. Na kila mwaka alhamdulillah tunaadhimisha hii hali ili kuweza kukumbushana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameita ni jambo la kukumbushana au ni jambo la kukumbukwa, lisiwe ni jambo la kuachwa likasahaulika. Mfasiri mmoja katika wafasiri wa Qur'ani ambaye ni Sheikh Makarim Shirazi, kwenye aya hii amesema hivi: At-tarikhu murabbil jil al-hadir wa hum sayasnauna tarikh al-ghadi. Kitendo hiki cha sisi kukutana Ni kitendo cha kukumbuka mambo ya kihistoria. Sasa anasema historia ni mlezi wa kizazi kilichopo. Tukizungumza historia iliyopita sisi, basi huwa lengo ni kwamba tupate malezi, tupate mafunzo kutokea katika hilo jambo tutakalolizungumza ambalo limepita, ili iwe namna gani na sisi tutengeneze tarehe ya kesho, tutengeneze historia ya kesho. Kivipi? Sisi tutakaposimuliana juu ya suala hili na likabaki katika nyoyo zetu, likabaki katika vitendo vyetu, hapa tutakuwa tunalirithisha kwa wale wanaokuja hapo baadaye. Tutaendelea kurithiana, kwa maana tunatengeneza historia ya baadaye. Hawa watakaokuja baada yetu sisi, na wao wataendeleza hiki ambacho sisi tunakifanya. Lakini anasema wal khulasa fa inna tarikha ahadu asbabi alhidayati alilahiyya. Kwa ufupi twaweza tukasema historia ni miongoni mwa moja ya sababu za watu kuongoka kwa mujibu wa mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia tarehe kuna mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu amefundisha. Sasa we kadri utakapokuwa unarudia tarehe katika mafunzo hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia historia, utapata uongofu. Kama kuna mahala ulikuwa ukikosea kwa mujibu wa tarehe utajisahihisha. Kama kuna mahali ulikuwa unapatia, basi utaongeza nguvu. Kwa kifupi, tarehe itakufunza upate uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tukirudi kwenye ziara 40. Kwenye ziara 40 kuna sentesi ambayo inaeleza lengo la Imam Hussein alayhi salam kutoka Madina kwenda Maka na hatimaye kwenda Iraqi, Karbala. Ziara hii inasema kwamba wabadhala muhjatahu fika liyastanqidha ibadaka min aljahalati wa hairati dhalala. Imam Hussein alayhi salam, kumbe wakati anatoa nafsi yake, anatoa mali yake, anatoa damu yake pamoja na wafuasi wake, hawakuwa na lengo jingine isipokuwa kwa damu hii sisi tupate uokovu, sisi tupate kuamka kutoka kwenye nini? Kwenye hairati dhalala, tutoke kwenye kubabaika, ni hapa, ni hapa au ni hapa, tupate msimamo. Na utayaona haya kutokamana na yale ambayo tutazungumza huko mbele. Kwa nini ziara hii inasema Imamu alayhi salam akatoa nafsi yake, akatoa damu yake kwa lengo la kuwaokoa watu, kwa lengo la kuwazindua watu kutokamana na kubabaika, hapa ndipo au hapa ndipo. Mtu hajajua anababaika, lakini alipotoka Imam Hussein alayhi salam, sasa ukitumia akili yako kama tutakavyoona, ukitumia akili yako, ukitumia moyo wako, ukitumia vizuri nafsi yako, unaweza kugundua kwamba ni hapa, baada ya muhanga wa nani? Wa Imam Hussein alayhi salam. Ndugu zangu, hizi ni zile majlisi ambazo sote tunazifahamu, huwa tunakutana mwaka kwa mwaka kukumbuka tukio hili la kihistoria. Lakini kuna wakati yawezekana tunakutana kwenye majlisi hatufahamu majlisi ni kitu gani na pengine inakusudiwa nini. Ndani ya majlisi vile vile yako mambo ambayo tunayafanya. Je, tunayafanya hali ya kuwa tunayatambua maana yake na malengo yake? Kwa mfano, majlisi yenyewe ni mkusanyiko kama huu tunaouona, mkusanyiko wa watu ambao wamekutana ili wajifundishe dini. Kupitia majlisi tunapata masomo ya dini. Lakini ndani ya majlisi sisi huwa tunasoma nauha, sisi tunapiga matam. Nauha ni kitu gani na watu tunaipa umuhimu gani?
Kwa sababu kuna kipindi nafika tunafanya vitu kwa mazoea tu, kwamba panasoma nauha lakini hakuna mazingatio, au kwa sababu hatufahamu nauha inakusudia nini, yawezekana tusipate athari ya hiki kitu. Sasa nauha tunaweza tukasema ni mashairi lakini ya huzuni. Nauha ni mashairi ya huzuni. Mashairi haya yametungwa ili kuelezea mambo yaliyotokea huko Karbala, na kinachotakiwa kwa wasikilizaji na kwa msomaji ni kuweka mazingatio katika nauha inayosomwa, maana ipo pale kama shairi kwa mfano, lakini ni la huzuni likizungumzia matukio ya Karbala na huzuni za Karbala. Sasa kama nauha inazungumzia vitu vya namna hii, na wewe msomaji wakati utakapokuwa unaisoma, tambua kwamba uko katika ule ule mtiririko wa kwamba unazungumza mambo yaliyopita, kwa sababu ni mawaidha ambayo inabidi lazima yakumbukwe. Kwa hiyo mtu awe makini wakati inasoma nauha, awe makini wakati anasoma nauha. Ni sehemu muhimu katika majlis, si kitu cha kupuuza kabisa. Matam, tunapiga matam. Yawezekana mtu kawa unapiga matam tu, lakini hufahamu hii matam haya matokeo yake nini, au ni kijalizo tu cha baada ya majlisi. Hapana, matam ikufundishe kuwa na hisia ya kwamba mimi napiga hivi, nivute hisia yangu, nione kwamba lau na mimi ningekuwa niko katika uwanja wa Karbala, basi ningemsaidia Imamu Hussein alayhi salam. Kwa hiyo matam tusipige. Wakati mwingine labda tunaonesha furaha, unapiga matam kwa kufurahi. Hapana, kile ni kitu nacho kina nafasi yake ya peke yake katika majlisi zetu hizi za Muharram, kwamba uhisi uone kwamba unajiambia wewe kwamba lau ungelikuwa uko pamoja na Imam Hussein alayhi salam, ungetoa na wewe mchango wako. Lakini wakati huo huo, kwa sababu unaishi katika kipindi cha Imam Hussein alayhi salam, yako mambo ambayo Imamu alayhi salam aliyapigania, yako mambo ambayo Imamu alitaka tuyafanye. Sasa wakati unapiga hii matam, kama unaahidi ungelikuwa kwa Imam Hussein alayhi salam na wewe ungekuwa umetoa mchango wako, basi toa mchango wako katika kipindi hiki kumsaidia Imam Hussein alayhi salam kwa lile alilolikusudia kwamba lifanywe na kwa lile ambalo alotahadharisha lisifanywe. Sasa tuzungumzie tu kadhia nzima ya hizi majlisi ambazo tumesema ni mkusanyiko wa Waislamu kwa ajili ya kujifunza dini. Kwa taarifu isiyokuwa rasmi kuhusu dini, twaweza tukasema dini ni mwenendo mzima wa maisha yetu ya kila siku. Wanachuoni wamezungumza mengi zaidi kuhusu maana ya dini, lakini tuchukue tu hii ambayo inaweza ikaeleweka kwa urahisi kwamba ndiyo mfumo mzima wa maisha yetu ya kila siku. Ukiachilia mbali mazoea ya kuswali, maana ndio tumezoea mtu anayeswali yule anafanya dini, anayefunga anafanya dini, anayekwenda Maka anafanya dini, lakini hatumtazami mfanyabiashara kama na yeye yuko katika dini. Hatumtazami fundi wa magari kama na yeye kwamba yuko katika dini. Hatumtazami yule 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 katika shughuli nzima za maisha yetu ya kila siku, muamala, mahusiano, hatuyatazami yote haya. Tunakuja kuangalia tu mimi na swali, niko katika dini. Ukitoka hapo, muamala wako na watu, muamala wako kibiashara, muamala wako sijui na ufundi wako na kadhalika na kadhalika, huvitizami hivi vitu, unakuwa umetosheka kwamba umeswali, umefunga, inatosha. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba tunapoongea dini ni kwamba ni yale maisha yako ya kila siku na kila uwanja wa maisha yako. Umechukua nini ni dini, umetoa nini ni dini, umeongea nini ni dini, umesikiliza nini ni dini. Na haya ndiyo aliyokuwa ametoka Imam Hussein alayhi salam kuyapigania, uridu an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar.
Nataka niamrishe mema na nikataze mabaya. Katika majlisi za Sharifu amekuja akatufundisha kwamba hata matatizo ni sehemu ya maisha. Mimi naamini, lakini wengi tulikuwa hatufahamu kwamba tatizo ni sehemu ya maisha yako ambayo Mwenyezi Mungu kakuumbia. Ni kweli kabisa. Tulikuwa tukiyahesabu matatizo ni nje ya maisha yetu, na yanapokuja ni kitu ambacho hakikustahiki kuja kwetu. Na hii ni kutokana kweli na kwamba hatupati vikao vya kukaa na maulama, hatupati majlisi kama hizi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kajalia majlisi zinaendelea kama hivi, tunakuja kupata vitu ambavyo hatukuvitegemea, kwamba kumbe hata matatizo yetu, shida zetu zote ni katika sehemu ya maisha yetu. Siku saba mzima Sharifu ametuambia mitihani, masaibu na mengineyo kwamba ni sehemu ya maisha yetu. Lakini kwa asilimia kubwa mazoea yetu yalivyo, tulikuwa tukiona kwamba nimefanya dhambi gani mie, ndio maana mtihani huu umenijia, nimekosa nini kwa Mwenyezi Mungu, au ni adhabu? Ametolea mfano Sharifu juu ya huu ugonjwa uliopita, tuite sijui au upo huu wa corona. Watu wengi ni kweli walianza kubabaika, adhabu ya Mwenyezi Mungu, wenye kuandika waliandika, wenye kuongea wameongea, lakini bila kufahamu kwamba kumbe matatizo, maradhi na kadhalika, umasikini ni sehemu ya nini? Ya maisha yetu ambayo ni lazima tuipokee. Sasa mpaka mtu unajiuliza, Karbala na swala zima la mitihani na matatizo vinaungana vipi? Lakini kwa sababu tumesema Karbala au majlisi ni dini, ndio maana unaona kwamba Sharifu akaona alete hili kwa sababu ni sehemu katika maisha yetu ya kila siku ambayo ni nini? Ni dini. Na sasa tusipofahamu vitu vya namna hii, tukakosa kuelewa kwamba mitihani katika sehemu zetu za maisha, Sharifu ametuambia tunaweza tukajikuta tumetoka nje ya dini. Unaanza kuleta tuhuma na fikra ambazo hazikustahiki kuletwa na mtu kama wewe. Lakini lau ungelikuwa unafahamu kwamba tatizo, shida, maradhi, ugonjwa na kadhalika ni sehemu ya maisha yako, ungeweza kupata ufumbuzi kama alivyotufundisha Sharifu nini cha kufanya pindi tunapopatwa na mambo kama haya. Kwa hiyo yote haya tunahitaji kuyasoma kupitia muhanga wa Imam Hussein alayhi salam, kwa sababu badala muhjatahu fika, yani fillahi, liyastanqidha ibadaka min aljahalati wa hairati dhalala. Wewe ulikuwa na babaika, maradhi yamekufika, mtihani kitu gani? Unaona, nimefanya dhambi gani mie? Lakini lau ungefahamu kwamba Karbala imekuja kutatua mpaka vitu vya namna hiyo, basi ungekuwa na msimamo. Na tunashukuru alhamdulillah kuweza kupata vikao vya namna hii ambavyo vinatupa nafasi ya kufanya mazingatio. Vile vile katika majlisi ya Sharif ametuhimiza kuhusu Qur'ani, ametuhimiza kuhusu Sunna, na ndivyo vitu vilivyotumika majlisi yote. Hakuwa nje ya Qur'ani, hakuwa nje ya Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mpaka akafika pahala anatuhimiza kwa siku japo aya 50 tusome. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka katika dini, lakini ukiangalia ina uhusiano gani na Karbala, ni mpaka uangalie kwa undani, kwa makini, utakuta kwamba ina uhusiano na Karbala, kwa sababu Karbala imekuja kutukomboa kutoka katika alhaira, kubabaika, hujijui ushike kitu gani. Sasa kwa ujumla majlisi za Ashura au za Muharram, wataalamu wanatuambia ule mhanga wa Imam Hussein alayhi salam wanauita alislamu Muhammadiyul wujud Husainiyul baqa, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na Uislamu akatuletea. Sasa Uislamu huu utabakia vipi? Uislamu huu utabaki kwa kutegemea muhanga huu wa Imam Hussein alayhi salam, kwa sababu alipokuwa ameuliwa watu wakaamka, watu Wakaamka. Lakini wanasema maulamaa kwamba ndiyo maana ya Husainu minni. Ukisema alislam Muhammadiyul wujud Husainiyul baqa, maana yake ni kwamba Husainu minni wa ana min Husain. Husain anatokana na mimi na mimi natokana na Husain. Kwa hiyo majlisi hizi tunazosoma, ndugu zangu, ni mahala ambapo panahitaji mazingatio, na tunapokuja katika majlisi kama hizi lazima mtu akitoka akirudi nyumbani aondoke amechukua kitu ambacho atakifanyia kazi katika maisha yake. Sasa tuingie katika upande mwingine ambao umezoeleka vile vile kusomwa, tunausikia kwamba ule mwaka wa 60 habari za kifo cha Muawiya zilipofika mjini Madina, ilikuja barua rasmi kutoka kwa Yazid bin Muawiya akimwelekeza gavana wake pale amwambie Imam Hussein alayhi salam ale kiapo cha utii kwamba yeye Yazidi ndiye khalifa wa haki. Lakini Imamu salamullahi taala alayhi, kama zinavyosoma majlisi, akakataa kula kiapo kile. Imamu akakataa kula kiapo kile. Lakini kabla hatujaeleza alikataa namna gani kula kiapo kile, turudie nyuma kidogo tu ili tuweze kuona kwamba msingi wa Imam Hussein alayhi salam kumkatalia Yazidi ni kitu gani, au ni sababu zipi zilizomfanya akatae kula kiapo cha kumtii Yazidi, au ni kwa nini kipindi cha Muawiya alibaki amenyamaza tu asiseme kitu. Ama kwa upande wa kipindi cha Muawiya, kwa nini alinyamaza? Na watu walimwambia mbona unaangalia tu? Akawaambia watu hawa mimi na makubaliano nao kupitia kwa kaka yangu Hassan, na sisi huwa hatuendi kinyume na maagano. Sasa Muawiya alipofanya hila sasa za kuvunja yale maagano, ndio unamuona Imam Hussein alayhi salam anafanya nini? Anatoka. Uangalie hikma ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya hawezi kuyajua ila yule mtu ambaye anayefuatilia historia. Laqad kana fi qasasihim ibra, ukisimulia habari za watu waliopita katika surati Yusuf hii, basi ndani yake upate funzo, ndani yake upate mazingatio. Utapataje mazingatio wakati huzungumzi habari za watu waliopita? Utatengeneza vipi kizazi kinachokuja wakati husomi matukio yaliyopita? Sasa turudi kidogo kwa Muawiya bin Abi Sufyan. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa baada ya swala ya Ijumaa, ninavyokumbuka ni katika mji wa Kufa. Muawiya bin Abi Sufyani alipomaliza swala ya Ijumaa, sikumbuki vizuri aliswalisha yeye mwenyewe, aliswalisha mtu mwingine, lakini kwa sababu yeye alikuwa ndio kiongozi katika kipindi kile, yawezekana aliswalisha yeye mwenyewe. Baada ya kumaliza kuswalisha, alisimama akawahutubu Waislamu, akawaambia maneno yafuatayo, anasema: inni wallahi ma uqatilukum litusallu wala tasumu wala tahujju wala tuzakku innakum lataf'aluna dhalik walakinni qataltukum liata'ammara alaykum wa qad a'tani Allahu dhalika wa antum lahu karihun. Huyu ni kiongozi wa Waislamu, kiongozi wa dola ya Kiislamu. Anasema hivi, yawezekana kulikuwa kuna upinzani, sio yawezekana, ndivyo hasa, kulikuwa kuna upinzani dhidi yake, na akawa anapambana na wapinzani wake. Sasa siku moja akalazimika kusimama na kusema, anawaambia inni wallahi, hakika mimi namuapa Mwenyezi Mungu, ma uqatilukum, sipambani na nyie, litusallu, eti kwa sababu mswali. Zingatia vizuri ndugu Muislamu, la uqatilukum, sipambani na nyie, sipigani na nyie, litusallu, ili mswali. Swala ni kitu gani? Angalia. Wala tasumu, wala sipigani na nyie eti mfunge mwezi wa Ramadhani. Wala tahujju, wala mwende mkahiji kwenye nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Hapana, sipambani na nyinyi kwa sababu hiyo, la. Wala tuzaku, wala mtoe zaka, hapana. Kwa Kwa nini? Innakum latafaluna dhalika, yote hayo nyewe mnafanya, yote mnafanya. Sasa unapambana na Waislamu kwa sababu gani? Anajibu mwenyewe anasema, walakinni qataltukum, mimi napigana na nyie, liataamara alaikum, niwe mtawala wenu tu. Hili ndo nalopigania mimi. Sasa umwangalie kiongozi wa Waislamu, khalifa wa Waislamu, maneno yake ni haya na vitendo vyake ni hivi. Bila kusoma tarikh utabaki katika ile haira wa dhalala, kwa sababu utashindwa kufahamu ushike wapi. Sana sana utasema tunyamaze, yamepita hayo. Na Uislamu hauko hivyo. Unakwambia kadurusu kwenye tarehe uone, ujifunze, utengeneze na wewe tarehe, ujifunze upate mazingatio. Ndio Uislamu unavyotaka, Qur'ani inavyotaka. Sasa Muawiya bin Abi Sufyani anaswalisha swala ya Ijumaa, kisha anawaambia watu hapigani nao kwa sababu waende msikitini wakaswali, wala waende mwezi wa Ramadhani ukiingia wafunge, wala watoe zaka, wala wakahiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yote hayo wanafanya, anachopigana nao yeye ni kwa sababu anataka awe ni mtawala wao. Sasa kama nilivyosema, hayo ni maneno ya mtu aliyekuwa ni khalifa, na wewe yafikirie vizuri, kama khalifa maneno yake ni haya, raia wanafanya nini? Ilikwisha kusemwa annasu ala dini mulukihim. Mara nyingi watu huwa wanafata mwenendo wa wafalme wao, wakati mwingine tuseme wa viongozi wao, na ndivyo ilivyo siku zote. Kiongozi ni kiigizo. Sasa kiongozi anazungumza hivi wa dini ya Kiislamu kwamba kwake ina maana kwamba sala si muhimu, kwake zaka si muhimu, hija si muhimu, wala saumu si muhimu. Halafu maana yake ni kwamba athari nzima ya hivi vitu iondoke. Lakini mi naomba nikusomeeni maneno ya Sayyida Fatima alayha salam, anafasiri hivi vitu ni nini kwa Muislamu. Uone nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosimamia Uislamu na Banu Umayya waliokuja kuuvunja Uislamu, ikiwa wanaongea wazi wazi na nyumba ya Mtume nayo inazungumza wazi wazi juu ya Uislamu. Anasema Bibi Fatima alayha salam kama ifuatavyo, anasema faja'ala Allahu al-imana tathiran lakum minash-shirk was-salata tanzihan lakum 'anil kibri waz-zakata tazkiyatan lin-nafsi wa namaan fi rizq was-siyama tathbitan lil-ikhlas wal-hajja tashyidan lid-din. Huyu ni Bibi Fatima alayha salam, binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye anasema Allahumma salli ala Muhammad. Faja'ala Allahu al-imana tathiran lakum minashirki, wewe kule kuwa kwako muumini, Mama Fatima anasema umetakaswa kutokana na ushirikina. Ukiwa muumini umetakaswa kutokana na ushirikina. Sharifu juzi alitudokeza akatuambia, yanapokuchanganyikia mambo kutokana na matatizo, unaanza kufanya dhana mbaya mbaya, inaweza zikakupelekea katika swala gani la ushirikina. Lakini kama unahudhuria majlis, unasikiliza majlis, unapata maarifa ya Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, vitu hivi vinapokuja kwako vinakuwa viko umejiandaa katika namna gani, namna ya kuvikabili. Anasema wasalata tanzihan lakum anil kibri. Mwenyezi Mungu alivyotuamuru swala, katika falsafa ya swala vile vile, achilia mbali kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu unaitekeleza, lakini katika falsafa na hekima inayopatikana ndani ya swala ni kwamba tanzihan lakum anil kibri, ondosha kibri. Kama unaswali kwa maana ya Bibi Fatima alayhi salam, utakuwa huna alayhi salam, utakuwa huna nini? Kibri. Kwa sababu gani? Unaposimama na kuhirimia swala yako, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, unajionaje unyonge ulionao mbele ya yule uliomsimamia pale? Je, ukitoka pale tena utaanza kujipa matumaini kwamba mimi ni fulani, mimi ni fulani? Waila uwe hukupata falsafa kama hizi au hukuswali vilivyo, ndipo utakapotoka kwenye swala yako utabaki hivyo hivyo. Sasa Muawiya bin Abi Sufyan anasema yeye swala kwake haina faida, haina athari.
Na huyu ni kiongozi wa Waislamu. Lakini Bibi Fatima alayha salam kutoka nyumba ya Mtume anakuambia itakuondolea kibri, kwa sababu ukisimama huo unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Anaendelea anasema, wazakata tazkiyatan linnafs, zaka inatakasa nafsi yako. Kama kuna mauchafu uchafu katika nafsi yako inafanya nini? Inakuja inaondoa, unabaki mtu safi. Lakini wanamaan fi rizqi, na riziki yako itaongezeka, na riziki yako itaongezeka. Kwa hiyo mwenye kutoa zaka aelewe anatakasa nafsi yake. Mwenye kutoa zaka aelewe kwamba mali yake itafanya nini? Itaongezeka, na wala haipungui, kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiyama tathbitan lilikhlasi, ukiwa nafunga na swaumu utatengeneza utakaso wa moyo wako. Kila utakachokuwa unakifanya utakuwa unakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutokana na ile swaumu yako. Ndugu zangu, mtu anapokuwa kafunga, sidhani kama kuna mtu huwa anamuogopa mwenzake akiniona nakula. Kama yuko mtu wa namna hiyo amechelewa. Lakini kila mmoja anakuwa yuko na mahusiano na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikhlasi itapatikana. Walhajja tashyidan liddin, haji ni kuitia nguvu dini. Ndugu zangu, unaitia nguvu dini namna gani? Watu wakitoka hapa wakienda hija kule, wanakutana watu mataifa mbalimbali, kunatokea kuelewana, kunatokea kufahamiana. Bahati mbaya tu na hija za sasa zimekosa athari ambayo Mwenyezi Mungu ameifaradhishia hija, kwa sababu hata manufaa ya kidunia yanapatikana katika hija. Mkutane na watu wa Indonesia, sijui watu wa Malaysia, sijui watu wa wapi, muulizane Tanzania bidhaa gani inahitajika, na nyie mwaulize Malaysia bidhaa gani mnayohitaji huku, kitu gani kina soko, mbadilishane. Mkishakuwa ninyi ni Waislamu mna nguvu za kiuchumi, ndio dini imepata nguvu za kiuchumi. Lakini hata matatizo ya kawaida, nini udhaifu wenu wenzetu huko, udhaifu wetu huko mahala fulani fulani, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wale ni Waislamu na nyinyi ni Waislamu, kwa hiyo dini mnaifanya nini? Mnaitia nguvu. Muawiya bin Abi Sufyani yeye anasema hapambani na Waislamu kwa sababu waswali, wafunge, watoe zaka, wala wahiji Maka. Dini ipo hapo ndugu zangu? Hapo hapana tena dini. Sasa Muawiya anamwachia Yazidi nini? Mamlaka. Sifa ya kwanza mbaya ni ile aliyoitamka Imam Hussein alayhi salam, akasema wayazidu rajulun fasiqun sharibun lilkhamri qatilun nafsi almuharrama, halafu mu'linun bilfisqi wa mithli la yubayi'u mithlahu. Kama ni viongozi wa namna hii, mimi sikubali. Yule wa kwanza alimnyamazia tu. Kwa sababu gani? Kuna maagano. Ilikuwa baada yake yeye ukhalifa unarudi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawaje sio kwamba ulitoka. Al-Hasan wal Hussein imamani qama au qaada. Hasan na Hussein ni viongozi, ni makhalifa, wawe wamesimama au wamekaa. Kusimama kwa maana ipi? Kwamba wako kwenye kile kiti cha ukhalifa chenyewe wanaongoza dola, au imetokea kama yalivyotokea ukawaona hawapo katika kile kiti cha dola. Sio kwamba uongozi kwao umeondoka, upo, lakini katika maslaha ya Uislamu kwa namna hii au ile, Imam Hasan akaufanya maagano na Muawiya kwamba baada yake yeye ukhalifa utafanya nini? Utarudi kwa Imam Hussein alayhi salam. Muawiya akakhalifu, na sasa akamtawalisha Yazidi ambaye alikuwa ni mtu mwenye sifa hizi tulizozitaja ambazo ni ufasiki, ulevi na mauaji, na kwamba ule ufasiki wenyewe anaufanya wazi wazi. Imamu anasema mithli la yubayi'u mithlahu, mtu kama mimi hawezi kumpa bai'a mtu kama huyo. Sasa kama angalimpa bai'a mtu huyu ingekuwa nini? Mwenyewe Imam Hussein alayhi salam anasema ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa ala alislami salam idh qad buliyat al-umma bira'in mithli Yazid. Kama angempa bai'a Yazidi basi ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nadhani sote tunaelewa mtu akisema namna hiyo. Wa ala alislami salam, kwa heri, bye bye Uislamu.
Ndio ilikuwa hivyo. Hata hivyo, pamoja na muhanga wake, kumbukeni kule kwenye ziara 40, liyastanqidha al-ibada min hairati ad-dalala. Katika maisha tunayoishi ndivyo tunavyoishi kwa sasa hivi, bado hiki kitu kipo na kitaondoka kupitia majalisi hizi ambazo tunazisoma katika kipindi hiki. Ndugu zangu Waislamu, kwa leo mimi ningependa nikomee hapa. Mradi au lengo kubwa ilikuwa ni kujaribu kuonesha kwa namna moja au nyingine majlisi na umuhimu wake na yaliyomo ndani ya majlisi na faida zake, na kwamba muumini anatakiwa azingatie kila kipengele kinachofanyika katika majlisi, kuanzia ule usomaji wa majlisi yenyewe, dua zitakazoombwa hapa, au marsia au nauha zitakazosomwa, matam ndugu yangu utakapoipiga hiyo ikupe darasa. Na labda tu nitoe wito kwa upande wa ndugu zetu wanaoandaa hizi nini nauha, jitahidini kutengeneza mashairi ambayo yatakuwa yanaturudisha Karbala na sauti za Kikarbala. Ile huzuni na nyewe wenyewe mwe mnaionesha mnaposoma, au ile tune yenyewe ya ile marsia yako au matam nini nauha yako iturudishe Karbala. Midhali tumeona leo kwamba kumbe tunaposoma ile ni shairi la huzuni linalotupa habari ile. Tukipiga matam ni kana kwamba tunaahidi. Sasa unapotusomea na sisi tunapiga matam, akili zote zote zinakwenda Karbala. Kwa hiyo mjitahidi na nyinyi mnaposoma muelewe mnatusomea kwa ajili ya kutukumbusha huzuni ya msiba wa Imam Hussein alayhi salam, na kwamba tukipiga na sisi matam huwa tunajaribu au tunaahidi na sisi tungekuwa tupo siku hiyo tungemsaidia Imam Hussein alayhi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labbaik ya Hussein, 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 labbaik ya Hussein.